Tayari mimi nilivyo
Kuwa kusainiwa na kufanya nao kazi ile sinema.
sasa nilikaa na Tip Top, ila sikuwahi kusainiwa na Tip Top kwa sababu kwanza wakati niko naingia pale Tip Top niliwaambia, kuna waliniuliza marehemu Abdu Bonge
Mm. Mm. Mm.
mipango iliyokuwepo kwangu, nikawatajia kuna mtu anaitwa Mulibii hivi na hivi, tulikuwa tumepanga kitu fulani, ndo naanza nimtafute, ndo akaniambia tutakurahisishia kumpata.
Mm. Mm. Mm.
Abdu Bonge si unajua mtu wa sanaa, Babu Tale mtu wa sanaa.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana wao kunifanya mimi nikampata Muli na project zikaanzia pale, ndio tukawa tunafanya hivyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa wao na Muli wakawa ni kama watu familia moja, kwa sababu pia mimi niko pale na yeye Muli akawa hata zikitokea issue za Tip Top pia nilikuwa nashiriki.
Familia fulani. Mm. Kuna msanii gani wa Tip Top ambaye umewahi kufanya naye collabo pale?
Nimefanya collabo na wasanii pale, wakina Madii, nimefanya na Madii collabo japo hakuitoaga.
Mm. Ah, zile wao walikushirikisha.
Walizotoa, walizonishirikisha, Madii alinishirikisha
Mm.
akutoa wimbo wake.
Na wewe kuwashirikisha wao?
Mimi nimewashirikisha pale, nimeshirikisha nani pale? Pale nakumbuka nimeshirikishwa tu. Nakumbuka nimeshirikishwa tu Madii, nimeshirikishwa na Tundamani, nini ya, ile ya Sina.
Asina.
Usiku silali bila kukuona, udhofu wa hali nikikuona napona. Baby tafadhali kazi za nje noma, noma.
Asina na
Asina nambie baby I love you, usinichukie mimi na wewe tu. Hiyo ndio ngoma ambazo nilishirikishwa, na zingine zingine za chini ya kapeti hazikuwahi kutoka tokaga, lakini katika zilizobahatika kutoka ni ya Tunda tu, hiyo ya Sina.
Mm. Okay, Asina. Yeah. Baada ya pale uko naachia ngoma ngoma ngoma, tukaja kusikia tu story uko mikononi mwa mtu mwingine sasa.
Baada ya kuwa mamu kaachana na mambo ya ku distribute, sijui wanaita muziki wa nani, kusambaza muziki wa bongo, kwa sababu ya kuona kuna hasara inapatikana upande wake, akaona isiwe tabu, achane na kabisa na habari hizi za Bongo Flava tena.
Ah, ndio hivyo hivyo. Mm. Mm. Mm.
Na kweli na sisi wenyewe tulikuwa tukienda pale tunalalamika, mbona kopi hazieleweki na nini, tunaona tu tabu. Tena mimi ndio nimeingia kwa wakati mbaya kabisa, mwishoni kabisa, nikaa nimenyamaza kimya sana, ndio nakuwa na kuhadisia pale kuna gap nikaliacha kubwa sana, nikakutana na Bavon.
Mm. Kipindi hicho ulikuwa unafanyaje kwenye hilo gap kubwa uliloliacha?
Nilinyamaza tu kimya, sielewi nifanye nini, yani nilivurugwa, sielewi nifanye nini.
Ulikuwa unajishughulisha na nini sasa? Au ndo zile tu jina lilikuwa bado lipo, unapigiwa simu show Mtwara, kuna show Mwanza.
Issue vilikuwa vipo, yani issue zilikuwa zipo tu.
Ukakutana na DJ Bavon.
Bahati nzuri tu hata kazi nilizofanya pia zinaishi muda mrefu na zimeishi muda mrefu. Show zilikuwapo zipo. Tena kipindi hicho nilikuwa nimenyamaza tu, nikawa bahati nzuri nikatengeneza connection na watu wa Mombasa hivi.
Mm.
Kuna jamaa mmoja ni marehemu promoter huyo ndo kidogo kwa ananipa michongo sana ya show show kule. Promoter nani anaitwa, alikuwa anachukua hata akina Temba na Chege sana, Malcolm P.
Mm.
Kwa hilo gap hapo nilikuwa napatapata, ananiconnectia sana vimeo vimeo vya Mombasa kidogo, nimeendaenda kama mbili tatu.
Yeah.
Basi na vimeo vimeo vyangu vingine vingine, maisha mengine ya kawaida tu. Huku nimekaa stress sasa, nitaanzia wapi wakati sina bosi?
Mm.
Na mimi nishazoea mambo ya mteremko tu, nani namfuata? Ukiwasikia wakina nani tena kwenye media wamekaa, najiuliza nitamuingiaje huyo, wakati hapo alikuwa anafuatwa na bosi, alikuwa anafuatwa na meneja.
Molibia alikuwa akisimama fresh, Tala akiamua kukupa tafu.
Yani vitu vyote vikawa vigumu, vitu vikawa vigumu.
Mm.
Baadaye ndo nikaja nikakutana na
DJ Bavon.
VJ Bavon. Baada ya kukutana naye akaniambia na kuna jamaa mmoja bana ana wasanii wake fulani, ana msanii wake fulani, lakini naona msanii mwenyewe hata simuelewelewi. Hivyo hivyo nanukuu maneno yake. Msanii mwenyewe simuelewelewi, hata anaimba tu kawaida sana.
Mm.
Alafu ni mshikaji wangu, ngoja nikuconnect naye kama vipi ufanye naye kazi, yule umueleze tu nani, umueleze tu bwana wewe shida iko wapi kwenye game yako.
Mm.
Basi kweli bwana akanikutanisha na Ustazi Juma na Msoma.
Juma Namusoma.
Ndio nikakutana, tukaanza pale pale, tukaanza kupiga story naye mbili tatu. Kwanza akaniahidi Tutaanza kazi haina shida.
Mm. Ustazi huyo.
Tutaanza kazi haina shida. Mimi nimekubali na mimi pia ni shabiki yako, napenda muziki wako.
Yes.
Baada ya kuongea mwezi mzima ukapita, ni tulipoteana. Na sasa mimi najuaga tulivyoongea tu tufanya, hamna simu sana cheki wala nini.
Hajakucheki kwenye simu wala nini.
Mimi nikimcheki ananiambia yuko mbali, atarudi, mara yuko sehemu fulani atarudi. Nikakata tamaa, nikaona kama vile naye ananiyeusha tu. Basi baada ya hapo kweli akarudi. Alivyorudi tena sasa, baadaye tuanze kufanya kazi, akaniambia wewe haitakiwi ufanye kazi sasa hivi, bado kichwa chako itakuwa hakiko vizuri.
Chenye mawenge hicho.
Tulie kwanza sasa hivi, kuna vitu gani uniambie ambavyo haviko sawa na nini na nini tuviweke sawa. Kweli bwana, ikawa hivyo, nikamuelekeza na nini na nini, tukawa tumeweka mambo sawa kwa makubaliano hayo fulani, nikaviweka vitu sawa, ndo tukaanza kurekodi sasa.
No.
Nakumbuka tulianza kurekodi kwa Shedi Clever. Baada ya Shedi Clever tukawa tumefanya wimbo kwa Mazuu, nyimbo kama mbili kwa Mazuu, Binadamu, na ya mwisho kabisa Imebuma.
Ona binadamu.
Ona binadamu au mimi ni mti wenye matunda, ndo maana mwanipiga mawe, mwanadhibu bila makosa, mi sio Yahudi mfalme, au kimya wangu ndo sababu ya kunifanya yote mnokusudia, ila muamini mtendayo hata Mwenyezi Mungu anashuhudia.
Binadamu ilikuwa inaimbwaje ile?
Ona binadamu walivyokosa wema katika hii dunia, Mola amemsahau, wamejawa na uovu na anasa za dunia. Hii dunia sio yako, sio yangu, iweje unitese mwenzangu? Maisha akupae ni Mungu, si vyema unipige majungu. Leo unacho kesho huna, ndio nami nianze kusema, jua kwa Allah sio vema, alokujaliane nionyeshe upendo sio chuki, nami binadamu sio fisi. Hapo je?
Noma sana mzee. Ile imekubali. Ilikuwa iko fresh sana. So ilikuwa ni kwa Mazuu pale.
Nimefaa kwa Mazuu ngoma hizo mbili.
Okay. Kwa Shedi ulifanya ngoma gani?
Kwa Shedi nilifanya wimbo mmoja unaitwa Ayolela. Kwenye video nilimweka mpaka na marehemu Shalom Millionaire alikuwepo, inaimba Ayolela, napenda nikuone ukifurahi, Ayolela, napenda nikuone ukijidai, inuka basi bila hila ucheze nami, hebu inuka basi ili goma uruke na mimi.
Yolela.
Kitu kama hicho, si unakumbuka?
Na umebahatika kufanya kazi na Bizman, lakini pia Shedi Clever. Ni kama vile wana randana fulani, wote ni walemavu wa vinanda.
Ndio. Watu wakali wa vinanda.
Shedi pia sijui ilikuwaje rafiki yako pia akaamua kutulia kama hivi hapo.
Shedi Clever. Shedi Clever bwana, mimi sijajua kimesababisha kitu gani, maana nakumbuka tulikuja tukawa tuko mbalimbali, kuna kipindi akawa yuko bize na wakina Diamond, bize na wakina Mavoko, mimi kidogo nilikuwa niko mbali na yeye.
Yes. Mbali naye. Okay.
Nikawa nasikia tu wameenda pale wakina fulani, wameenda pale kurekodi wakina watu fulani, nikaanza kuona mwenzangu kumbe mambo yake yanaenda vizuri kwa sababu wameanza kumtembelea hata watu fulani, inapendeza sana. Baadaye nikaja kuona tu kimya, sijajua changamoto gani naye anazopitia huko aliko.
Pengine tutamtafuta kwa muda wake. Labda tuseme ni wakati yuko sasa pale unafanya hizo harakati za muziki.
Ndio.
Nadhani pia hata Dogo Janja umefanya naye kazi ukiwa pale
Tanashati.
ya Moyoni, Tanashati Entertainment ambayo ilikuwa chini ya Ustadhi.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukafanya hiyo ndio kuna wasanii wengi tu.
Sawa sawa.
Vipi mahusiano ya wewe na wasanii wenzio ambao walikuwepo pale Tanashati Entertainment?
Mahusiano kiukweli bana, hatuna ukaribu sana wa mawasiliano, japo kuna wengine, mtu kama Suma Mnazareti ndo naona niko naye, nahisi naye ana namba yangu na namba yake, na saa ingine tuna chati WhatsApp, na yeye pia ananitumia vitu vyake WhatsApp.
Okay.
Au huyo ndio kidogo naweza nikasema tunawasiliana.
Janjaro.
Janjaro na labda na wengine akina Amazon ambao alikuwepo Mtanashati, sipo nao kabisa karibu.
Nini shida?
Yaani nahisi mawasiliano mimi na wao tu hatuna, sijajua nini shida.
Chemistry tu haikuwepo.
Mimi siwezi sema nini shida kwa sababu mjini hapa kila mtu huko ana mbanga zake.
Uhusiano wa wewe na Ustazi vipi?
Uhusiano na ustazi sisi ni wa juu juu tu, maanake waga tunawasiliana tu naye pia. Ndio kama hivyo, saa ingine mtu anakupigia atakukumbuka, Pancras, na vipi bosi, shwari shwari, tunapiga story tu kawaida tu, lakini kwa hivi kati sijamuona siku nyingi akinipigia, na mimi pia sijapata kumpigia sababu pia ni mtu wa namba namba nyingi.
Mm. Mm. Okay.
Mambo ni mengi sana sana, naonaona tu mtandaoni tu, naona klipu posti zake nini, najua maisha yanaendelea mengine safi.
Bwana P. Mm. Mm. Lakini sisi tukiangalia hapo vyanzo vyetu vya habari vinasema kwamba hamkuachana kwa wema na Ustazi.
Ndio. Yaani ujue vyanzo vyenu vya habari, unajua habari ni habari, lakini ukweli una
Sasa kwa sasa hivi bado ni tetesi, kwa sisi bado tunasema ni tetesi kwa sababu wewe upo hapa, unaweza ukatuthibitishia hilo, ukatuambia vipi mahusiano ya wewe na Ustazi na mliachana vipi, kwa sababu stories zinakuwa nyingi sana.
Sawa, mimi nataka niseme tu kitu kimoja.
Mm.
Unajua kama vile upepo mbaya ukipita sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa iende ikafanikiwe.
Mimi sijui huo upepo, nisimulie.
Upepo mbaya ulipita kwenye sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa ikafanikiwe sana.
Mm.
Sasa kuna mivutano ya huku na kule.
Okay.
Sana sana pia kuna mabifu tu yaliibuka ibuka mawili matatu hapa, sipendi sana tuyaongelee sana.
Kati ya wewe na Ustazi?
Sio ya mimi na ustadhi tu, pia yalitokea tokea tu mambo ya sitofahamu hapa kutokana na issue fulani fulani.
Mm.
Sipendi kuongelea sana haya mambo, lakini tu kwa sababu nimesema tu kiufupi, mimi na ustadhi haikuwa beef kama watu wanavyodhani, ila tu kuna mistake tu fulani ambazo mtu anaweza kakaa akatafakari idea fulani na zikawa fake sana kwa yeye, kwa haraka haraka akahisi kwa upande wake itakuwa ni kitu kizuri, ikaonekana picha mbaya kwa walimwengu.
Mm. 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 Mm.
Lakini hakukuwa kabisa kuna kusema kuna bifu, japo kukwazana kuwepo ni kidogo sana, kidogo, sio kusema kulikuwa kuna bifu labda tumechukizana sana na nini na nini.
Mm.
Na hata kuna mambo ambayo pia yalikuwepo yakiendelea, hiyo siri ni yangu na hiyo siri ni ya kwake mwenyewe ustazi, kwa sababu sisi tunajua kabisa ni nini kilichokuwa kimeendelea pale.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hiyo issue ya nani nani, mimi najuaga idea za bro.
Mm.
Idea za bro anakaaga anazitafakari yeye anavyozijua tu, lakini zilikuja zikaleta vitu tofauti. Tuyaachie hapo.
Okay. Sababu wakati napitia pia huku nimearifiwa kwamba PNC alipanga kuachia vitu na Ustazi. Kwa hiyo zikaonekana zile picha na nini, lakini katika moja ya trick ambayo mlikuwa mnataka kufanya ili ngoma yenu iweze kusimama, lakini matokeo ya ile ngoma ikabuma, afu ukaja na idea ya Imebuma kutokana na zile picha ambazo mliachia wewe na Ustazi, ambazo wengine wanasema ni kweli jambo lilikuwepo kati yenu, lakini wengine wanasema kwamba ilikuwa ni trick ya kutengeneza kama kaskendo fulani hivi ili kusudi kuweza kurudi kwenye game uweze kuwa kwenye peak ya juu. Sijui unatuambia nini kuhusu hilo swala?
Sana. Mimi na hilo swala la kusema labda tulipanga mimi na yeye, inawezekana hiyo ilikuwa ni mipango ya kwake binafsi labda, ila na sisi hata yeye mwenyewe sidhani kama mpango alikuwa nao kichwani.
Mm. Okay. Mm.
Kulikuwa kuna dogo mmoja ambaye alikuwa ni janki ambayo yupo
Mm.
ndugu yake. Huyo janki huyo alikuwa anafanya issues zilikuwa ni masiala sana.
Mm.
Yaani mambo yote yalikuwa ni masiala sana, kama mtu anakuotea kitu fulani alafu anakiona hiki sasa nikikifanya hivi kitakuwa kitu fulani. Lakini tulikuwa tupo tu kwenye mood tu nzuri sana, alafu ya masiala sana, ya utani sana. Kuhusiana na hizo idea hizo za kusema tutengeneze kiki, hakuna kiki sijui iliyokuwa inatengenezwa. Sana sana nakumbuka wimbo wa Imebuma ndio ulikuwa ni wimbo ambao mimi nilipanga na yeye kwamba kuna mimi mbona kila nikifanya ngoma zinabuma haziendi.
Mm.
Ndio maana hata najua hata dogo wakati tunafanya naye wimbo wake ya moyoni ule alikuwa amegoma kabisa kuimba wimbo ule na mimi, alikuwa amenigomea.
Mm.
Yeye alikuwa amemwaza afanye na Alikiba, aliona sasa mimi sina hit song yoyote ile, imetoa Binadamu haikwenda, nimetoa hiyo Ayolela
Tabuma. Mm. Haijaenda popote.
haikwenda vizuri.
Mm.
Akaona hata nikiimba na PNC bana Bosi huyu hawezi kuniinua mimi, huyu kuniweka sehemu nzuri.
Mm.
Lakini Mungu alivyo ajabu, na ndio ngoma hiyo ndio ilimfanya alipiga show nyingi sana mpaka watu wali yani ndio ngoma kubwa, na bahati nzuri nilipiga chorus ambayo inaishi mpaka kesho kutwa.
Turudi kwenye swala la msingi kwamba ilikuwaje?
Sasa tunaenda sasa hapo issue ya mipango sasa ilivyotokea ilikuwa ni kuhusiana na wimbo.
Mm.
Issue ya kutengeneza hiyo story, tutengeneze story, ilikuwa ni story ya kuhusiana na wimbo wa Imebuma.
Mm.
Kutokana na ile story ya kwamba mimi namlalamikia sana ustazi, sasa tunafanya nini? Mbona kila tukifanya kitu kinabuma, au nani wewe labda mipango yako mwenyewe hujui kuiendesha. Akasema sasa, mimi nikamuuliza sasa tunafanyeje sasa, maana mimi mpaka naona tu tunakata tamaa, au twende studio gani? Akasema hiyo hiyo sasa ndio idea wewe unatakiwa ifanyie kazi.
Mm.
Idea gani? Si hiyo hiyo Imebuma. Nikamwambia Imebuma tena ndio idea, wakati mimi nasema mambo yanabuma tena ndio idea hii. Basi akasema hiyo hiyo ndio idea sasa. Mnajua nyinyi mnatakaga vitu vya kukaa kutafakari sana, wakati vitu mnavyo kabisa kichwani mwenu.
Mm.
Wewe umeshaongea kila kitu, ongelea maisha yako halisi ambayo yanakusibu, ndio watu yatakuwa pia yanawagusa wao.
Mm.
Ikabidi kweli siku hiyo nikasema basi twende kwa Mazuu, nikajaribu kufanya hiyo kitu.
Mm.
Tumeingia kwa Mazuu ndio tukafanya, akatugongea biti. Nakumbuka imefanywa wimbo unafanywa na mixing natembea hapo hapo. Usiku mmoja tu ambao ni masaa kadhaa tu wimbo ukawa umekamilika.
Mm.
Na wimbo wenyewe sasa mimi sikutegemea kama ni wimbo ambao unaweza ukaja ukavuma au ukapendwa na watu au ukasikilizwa sana na watu, kwa sababu nilifanya naona kabisa nimelazimishwa tu kufanya idea ambayo hata mwenyewe sidhani kama ni nzuri. Mimi nishazoea kupiga nyimbo zangu zile za kulalamika lalamika na nini, alafu napita kwenye mazingira mengine kabisa.
Kulalamika. Sasa hii kidogo watu wanacheza ti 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 ti.
Na bahati nzuri kweli na wimbo ulivyokuja kutoka, yani kumbe ile story sasa ya Imebuma ndio ikawa imewavutia watu, na ikawa ndio watu hata barabarani kwa tukipishana watu wanaongea, wanaambiana gari labda limeharibika, wanasema ah, Imebuma hiyo bwana, Imebuma.
Mm. Imebuma.
Ikawa ndio kama story story ilisogea sogea, lakini hakukuwa labda na tofauti ya vingine na vingine vingine bwana, ni story za walimwengu.
Peleka sana. Mm. Kwa hizo picha tuziache kama zilivyo.
Achana nazo bwana. Alafu mambo haya mengine mengine ya walimwengu wanataka kurudisha rudisha vitu nyuma.
Mm.
Unajua kila kitu anakijua muhusika.
Okay, vipi lakini wewe hiyo situation ushamsamehe ustadhi au bado kuna kitu ambacho bado uko nacho kutokana na
Mimi kwanza hajanikosea yeye, labda alichokosea amekosea tu binafsi yake.
Mm.
Amekosea binafsi yake kwa sababu nafikiri mpaka kuweka vitu hivyo alivipandisha ni yeye mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ndio ameshamsamehe na mambo yake.
Wewe kuna kinyongo na hiyo.
Mimi sina kinyongo sababu hiyo ni idea yake, mimi sio idea yangu. Mimi naweza nikasema idea hii kwanza, hata wakati mtu anakurekodi labda anakufanya hivi, anafanya hivi, ina maana mtu ilikuwa ni katika, mimi nilikuwa niko ni utani utani tu, tulikuwa tushazoeana hivi na hivi na hivi bana bana.
Lakini wakati ule unaomba msamaha ilikuwa ni dhati kutoka moyoni.
Haikuwa kabisa, hata haikuwa hata hiyo dhati inayosemwa dhati, ilikuwa ni mambo ya masiara sana.
Mm. Okay.
Sema kwa sababu ya picha na mapozi ya watu wengine, si tulivyo.
Mm.
Mtu ukikaa hivi unakuwa unatia huruma, basi picha likaonekana nimetia huruma sana pale. Naona bana, ikaonekana kama ile kinyonge sana.
Okay.
Lakini sasa yule mtu aliopiga ile picha wakashauriana wenyewe wakapandisha mtandao. Mimi sina hili wala lile, na wala sikujua kama mtu amepiga picha kwanza. Tulikuwa katika maongezi ya kawaida sana.
Ukaja kujikuta tu ipo mtandaoni.
Vitu nasikia mbona mwanangu umefanyaje? Umefanyaje? Hebu ingia sehemu fulani uangalie, ndio kuja kumrudia boss. Ah, mimi mmezingua nyewe, mmezingua. Ndio nakuja kumwambia.
Mm.
Asa huyu naye mjinga huyu kanipa mawazo ya kipuuzi hapa, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa.
Lakini ile situation wewe ulichukuliaje?
Sijui aliwaza yeye ndo aliiwaza hiyo idea yake. Hiyo ilikuwa ni idea yake.
Ulichukuliaje hiyo situation?
Ah, imezingua hiyo.
Unajua hapa kuna mpaka mistari ikatokea kwenye hiyo situation eh? Kama ushawahi kusikia. Waga unaongea na Fid Q.
Fidi sijaongea naye sana. Yaani kwa sana sana nishakutana naye si mara mbili tatu, tunakutana kwa bahati nasibu sana.
Kuna ngoma yake fulani.
Sana tumekutana studio tuliporekodi ngoma moja. Tumekutanaga si wapi tena, ilikuwa ni kwa Makochari huko.
Ngoma gani urekodi na Fid? Urekodi ngoma gani na Fid vile?
Tumefanya wimbo na Fidi unaitwa Rudi.
Ana sifa zaidi ya 10 alizozitaja Oteni. Fidi anachana hapo.
Afu kapita
Mimi nikapiga rudi home baby girl, usimwache mwenzako niteseke, nakuhitaji baby, rejea maskani basi wangu mahabuba, moyo wangu mimi umejawa huzuni, hakika siamini kama acha mimi nichane bana. Ana sifa zaidi ya 10 alizozitaja Oteni, vicheche kapuni wahuni, msilete complain, na mhitaji kama rosa ya mteja na cocaine, tampataje sio kidogo cha kumpenda, it's okay.
complain. Cocaine. Okay.
Fidi ndo alitambaa hapo.
Safi. Ofid pia alichana pia kwenye baadhi ya wimbo wake kwamba bandidu kama nani nani sipigi magoti kama PNC.
Spigi goti ka PNC.
Nikajiuliza ni vipi alishia kukucheck labda kuulizia hiyo situation au kwa sababu ilipoenda ku pop up na yeye akaamua apite nayo hivyo hivyo kwenye lines pia.
Hamna. Kwani mimi nilivyoimba watu imebuma imebuma, kwani nilikuwa nimemaanisha watu wamebuma? Si ni mistari tu ambayo
Uliosema watu pia.
niliongea na mimi niliwaimba watu sawa. Sasa kwa hiyo haina shida, ni kawaida tu, hata yeye mwenyewe kufanya ni moja tu ya sanaa. Mtu unapata tukio fulani, mimi tukio langu ndio hilo lililotokea.
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida kwake pia kulibeba lile tukio, kulipitishia hata mistari yake. Siwezi nikasema mpaka eti niombe kwanza, kwa nini
Kwa nini niimbe tu?
umeniimba bila kuniambia? Hiyo si nitakuwa ujua.
Hebu tukumbushe Imebuma ilivyokuwa na sound mzee, maana ni muda kidogo.
Ilikuwa inaenda kale kamchongo nilikuwa nikiwaza siku nzima, kameenda kombo inaniuma kifupi kamebuma, hata kale kabishoti kalokuwa kanaumiza ngo mtima, nimesikia maskendo eti kwamba kwa sasa kana ngoma, sijui nifanye nini kutegua hiki kitendawili, sijui nifanye nini kutegua hiki kitendawili. Ostadh Juma na mwanae Janjaro wamebuma, walikuja kwa mbwembwe na spidi sa vichwa vinauma, ona vichekesho vya mapenzi hata na wema, yalianza kwa vifijo na ndelemo, leo yamebuma. Chorus.
Imebuma.
Nimejaribu kuiseti michongo lakini nina wasiwasi na fikra la watu, hingoma
Imebuma. Imebuma.
itaniuma, hingoma ikibuma, itaniuma mie, hingoma ikibuma, kitu kama hicho.
So ukamtabia mabaya pia Diamond. Ikaja ukamtaja
Mimi sijatabiria mtu, ni moja tu ya sanaa.
mle ndani.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Na wakati ngoja nikukumbushe, ngoja pi.
Mimi sijui inakuwaga ni kitu gani. Nataka niseme kitu. Mimi nimeimba wimbo wangu wa mama ule. Wimbo wa mama ilileta maneno sana kwa upande wangu. Mwisho mpaka mixer na ikatokea nani kama vikao fulani.
Ovyo ovyo pale maskani.
Lakini kiukweli kabisa mimi sikuwa hata na wazo lolote baya. Mimi nimefanya tu moja ya sanaa yangu tu, kuimba tu. Hata sikuwa nimemaanisha kabisa labda kuna vitu mule nimemaanisha ni kweli ndio vimefanyika hivi hivyo. Kwa sababu mimi nilivyofanya, inawezekana nilichokiongea kuna watu wengine vimewapitia hivyo vitu. Ndio jinsi unavyokuwa unagusa hisia za watu, unagusa mioyo ya watu. Sasa mtu sasa kila tukifanya kitu tunaonekana labda ni kweli mtu amemaanisha. Labda tunaonekana labda na wanawake tunaoshuti nao watakuwa wanatuonaga ni mademu zetu, kumbe ni watu, ni kazi tu tumewaweka ili tuweze kunogesha kazi zetu ziende. Kwa hiyo hata vitu nilivyovifanya kwenye Imebuma sio kwamba labda kuna vitu nimevimaanisha sana.
Kawasema watu wengi tu. Mle ndani umesema watu wengi
Nimetaja tu, yani ni kama vile story fulani, hadithi ambayo itakuwa inamvutia tu mtu. Niache kwanza.
Bwana P, watu gani ambao kwa dhati nikisema leo P washukuru hawa watu labda watano ambao walikuweka wewe kwenye ramani ya muziki?
Ni kweli naweza nikawashukuru sana marehemu Abdu Bonge na kwanza Mwenyezi Mungu.
Abdu. Achana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu obvious tunamshukuru, wazazi tunawashukuru.
Sasa
Tuanze watu ambao wako nje ya nasaba zetu sasa ambao walitushika mkono kwenye muziki.
namshukuru kwanza Mulibi kwa sababu Mulibi ndio aliyefanya kuniconnect mpaka nikaweza kufanya vitu, kupata njia.
Muli. Okay, wakati huo yuko Clouds.
Nikaweza kupata njia. Pia namshukuru sana Abdu Bonge marehemu, namshukuru Babu Tale pia kwa sababu wangekuwa wana usnitch, ina maana nisingeweza kuishi nao pale nyumbani kwao, ningelandalanda, ningejikuta mjini.
Yes.
Maisha ya watu ni magumu sana, nilikuja kugundua baada ya kufika.
Inawezekana mtu anaweza kukaa naye akakuchoka, ukaanza kudanga, unahangaika hangaika uende wapi uende wapi, na mimi sijalizoea jiji, lakini wao walinivumilia.
Watu wawili bado.
Nikakaa mpaka nikaweza kusimama kwenye mambo yangu na kulizoea jiji.
Mm. Mm.
Ni wawili hao.
Mm. Bado wawili.
Pia namshukuru Mr. Blue kwa sababu ndio aliweza kuweka kachumbari kwenye wimbo ambao ndio uliweza kunipa jina kubwa zaidi na kunitambulisha zaidi kwenye ulimwengu wa muziki mpaka leo sionekani kibaka.
Mm. Okay.
Na nani mwingine ni mtaji? Media zote tu, kwa sababu media ndio zilizoweza kupiga muziki wangu.
Mm. Mm.
Na watu walio ni support ni ma DJ wengine washaacha ku DJ, ma presenter wengine washaacha presenter. Na washukuru na wao pia kwa mchango wao.
Fresh sana. Unadhani ni nini ambacho hatukifahamu kuhusu PNC?
Ambacho hamkifahamu ndio leo watu mkifahamu.
Tukifahamu leo.
Ambacho watu hamkifahamu kwa sasa hivi, mnaona mambo yangu kidogo yamekuwa kimya kimya, nimekuwa kimya kwa sababu tu sio kuwa napenda kuwa kimya, ila ni kwa sababu bado sijakuwa na management ya kuweza kufanya nao kazi, kwa sababu unajua muziki sasa hivi umekuwa ni uwekezaji mkubwa.
Mm.
Mtu unatakiwa ujipange, uwe na nguvu ya kutosha ili uweze kufanya harakati zako ziwe nyepesi.
Mm.
Kuna mengi yanahitajika kwenye sanaa yetu. Na kingine ambacho wakifahamu, mwaka huu 2023 nimepanga kuachiachia kazi mbili tatu, na sasa hivi niko mbioni tu kuachia video ya wimbo wangu mpya.
23. Mm. Mm.
Mungu akijalia watapata kuniona. Wanaweza pia wakanicheki mwenyewe kwenye akaunti yangu ya YouTube kwa ajili ya mambo yangu, kupata taarifa zangu.
Mm. Unatumia pia jina gani kwenye YouTube?
YouTube natumia tu PNC TZ.
PNC TZ.
TZ.
Kwa hiyo unaweza ukamcheck kwenye PNC TZ, utaweza kupata kazi zake za zamani, lakini pia kazi mpya ambayo anategemea kuachia hivi karibuni utaweza kuipata kwenye PNC TZ channel ya YouTube ambayo ni ya PNC, msanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava hapa nyumbani.
Na mpya ambazo nimepanga kuziachia. Na Instagram napatikana kwa jina la PNC_TZ.
Mm.
Unaweza ukanipata huko Facebook PNC TZ. Hizo ndio sehemu ambazo mimi nipo. TikTok PNC TZ. Basi safi tukaishi.
Naambie kuhusu DM za Bebes huko Insta.
DM za bebezi huko, bebezi sasa hivi wanataka manoti tu.
Mm.
Angalii sijui nini na nini. Zamani video vixen tulikuwa tunawapata free kabisa.
Mm.
Sasa hivi video vixen bila kumpoza hela hakuelewi.
Una watoto wangapi PNC, na vipi kuhusu familia yako?
Mimi bana na mtoto mmoja nimezaa na mtu ambaye hata siishi naye.
Mm. Ni wa kiume, wa kike?
Alafu wa kiume, alafu ana miaka sasa kama 5.
Ana miaka mingapi? Mm.
Alafu siko naye karibu kabisa mtoto mwenyewe kwa sababu yuko upande wa mama na mama mwenyewe kashajiongeza kujifanya anajua sana.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo tu, ila tu najua tu na mtoto wangu mmoja anaitwa Kevin, na siku moja atanitafuta tu.
Mm.
Kama mimi anafichwa atanitafutaga.
Anafichwa. Kuna shida ambayo ilitokea kati yenu eh?
Kuna vitu kidogo najua unaweza ukawa umejikuta inatokea kitu kwa mtu ambaye hata ukikaa kumtafakari sana unamuona tu yani huyu kweli sasa si nilipotea bahati mbaya, si ilikuwaje, kwa sababu tu ya visa visa tu vinavyokuwa vikiendelea.
Mm.
Ila tu sio kwa saa nyingine vitu vinatokea mtu unakuwa unapenda tu.
Mm.
Kuna mambo tu kidogo yanakuwa yanatokea mtu amuendi sawa. Sio kila mtu unaweza muona hata huyu akasema, maana wengi sana wanaweza kuwa wanasingiziwaga tu, yule hataki mtoto, amemkataa mtoto, kumbe kuna chini ya kapeti kuna vitu vipo.
Mm.
Ndio hivyo tu, ila lazima tu wewe ndio unaonekana mieusho.
Umeona. Lakini ukienda kuna posti ambazo sasa hivi kuna marekebisho ya sheria kwa sasa hivi kwamba ukitelekeza mtoto ni unapelekwa jela ni mwaka mmoja, miaka miwili I think. Lakini sina uhakika zaidi, lakini adhabu yake ni kupelekwa jela au kulipa shilingi milioni 5. Isije kakuangukia
Mimi sijatelekeza, nia nimetelekezwa mimi. Sasa mimi nimetelekezaje wakati mimi nimekimbiwa sijui hata watu walipo?
wewe ndo umekimbia. Kwa hiyo inabidi wewe ndo ulipwe.
Ndio hivyo sasa, kwa sababu mimi mtu ameingia mitini sijui mpaka sasa hivi ametokomeaga wapi, ila najua yupo.
Okay, una mke?
Sasa hivi nipo na mtu wangu, kwa sababu mke ni yule mmefunga ndoa, naishi naye.
Ishi naye huyo mtu.
Kwa hiyo siwezi sema ni mke wangu kwa sababu sijafunga ndoa.
Mna miaka mingapi?
Sisi ni Wakristo, ndoa ndio inahalalisha mke na mume. Hata kama mmeishi tu bado mtaonekana mnachepuka.
Sawa, mna miaka mingapi? Mna muda naye upi mnaishi pamoja?
Si mwaka wangapi? Tuache, au unataka kunifukunyua?
Nakusaidia tu kwamba kisheria kama nchi tayari tunatambua kama mume na mke, ila kiimani bado.
Ndio. Imani ndio bado.
Sasa nakushauri ibidi ufanye mpango haraka, pengine ukachukue cheti cha serikali ama uende ukafanya masuala kanisani kusudi iweze kuwa
Ndio, hilo nalo neno. Sasa si unajua, lakini vitu vya Wakristo sisi ndoa zetu sio rahisi laini sana kama za wenzetu Waislamu. Wakikaa ni simple sana za kwa mimi naona kwa upande wangu ninavyoona. Lakini sisi naona kama kuna zina ugumu ugumu kidogo. Kwa hiyo lakini Mungu atajalia tu, kwa sababu mimi pia nimemuona ni mtu ambaye moyoni mwangu nimemuona. Basi sawa, na yeye pia atakuwa ameniona, kaniona hivyo, maana tunaenda sawa tu. Hakuna shida.
Safi. So vizuri, tunaombea pia mfanikiwe katika hilo na familia iwe yenye kupendeza.
Itafika tu. Ni kweli, amina.
PNC tunataka tufahamu hasa kwenye upande wa muziki wa Tanzania umefanya kwa muda mrefu sana, umefanya hit nyingi sana na umekaa kwenye game kwenye peak ya juu kwa muda. Tunataka tufahamu hasa kuhusu tuzo ambazo umewahi kupata kwenye muziki wa Bongo Fleva.
Yaani mimi bana sijawahi kupata tuzo kabisa. Kwanza nimeingizwaga kwenye tuzo zile kwenye ni mara moja tu tulikuwa tuko kwenye category sijui ya wimbo bora wa R&B akashindaga QJ. Sijawahi tena kuingizwa kwenye mambo ya tuzo tuzo hizo.
Kwa hiyo kuna tuzo ambazo zinatolewa hivi sasa, zimerudi tena, zilitoka zikakata, hivi sasa tena serikali imeamua kurudisha chini ya usimamizi wake. Unazizungumziaje? Basi labda pengine tuseme unazungumziaje utoaji wa tuzo?
Mi naona ni kitu kizuri kwa sababu zinaleta tu chachu ya nani ya watu kufanya vizuri na kujikuta unaona kabisa, kumbe na sisi tupo wanamuziki wa Tanzania tuna vitu vyetu tunathaminiwa. Na mimi naona tu ni kitu kizuri kinaleta tu challenge ya watu kufanya vizuri pia.
Okay. Wewe ni mkubwa sana kwa miaka ambayo umekaa kwenye game ya Bongo Fleva mpaka hapa. Kuna vingi ambavyo umeviona.
Ndio.
Pengine ushawahi kutapeliwa na promoter?
Sana sana, lakini japo sio sana, lakini kwangu naona ni sana, kwa sababu mtu akikutapeli hata buku tu inakuuma ujue. Ishatokea michongo miwili mitatu hiyo, promoter anaingia mitini na hela haijatoka.
Sio umeshapiga?
Show mmeshapiga tena hizo, mmeshapewa advance, mnaambiana mtaenda kuchukua hela nyingine huko mtamalizia, sawa.
Mkofia hotelini.
Kuna zile za kuaminiana, promoter anajuana labda na meneja fulani. Sasa mimi naenda nikapiga show kwa kumwamini, kisha kutumia advance yako, hela nyingine mitini, anaingia mitini. Na show sio kwa imekula za uso, imejaza kabisa.
Safi. Wakati tunaanza kipindi nilikuuliza tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi na mwaka, ukaleta masiara fulani hivi kwamba hapana bana, wanaloga sana siku hizi watu na nini. Wanaloga kweli mziki wako?
Kuloga sio mziki tu, yaani kuloga mtu hata kukujuajua sana na kwenyewe nako natakiwa vitu vingine, nitakuwa mimi umenijua kwenye mziki wangu mimi PNC, mambo tena ya ndani ndani, mambo mengi sana sio nataja, japo sio yote. Mwingine anataka kuniuliza mimi nikienda toileti na chuchumaaje. Sasa vitu vingine havina maana sana.
Mara ngapi umeshawahi kwenda kwa mganga wewe?
Kwa mganga nakumbukaga nilikuwa ni kipindi cha nyuma sana, tena ilikuwa ni kifamilia fulani upande wa baba kule. Nakumbuka alikujaga tu mtu wale watu wa kuwazindika. Ndio maana nina chale huko, sema siwezi kuzionyesha hapa. Nazo chale hapa. Na ndio nakumbuka hizo tu tulichanjwa chanjwaga. Lakini kwenda kwa mganga kabisa, si nikaroge kitu fulani, nifanye kitu fulani labda kiwe hivi sina kumbukumbu. Nakumbuka hata mziki wangu mimi nilivyofanya, sijawahi kukutana na mtu akanishawishi twende kwa mganga sijui tukaloge sijui nini, maana nilikuwa kwanza niko mtu cool cool sana, nilikuwa mtu wa kimya kimya tu, hata kujichanganya nilikuwa mtu muoga muoga, kuongeongea na watu.
Okay.
Kwa hiyo sijabahatika kukutana hizo, nimekuja kukutana nazo baadaye sasa katika changamoto mbili tatu nilizokuwa napitia. Wewe nakwambia wenzako wanaroga sana, hizo nyingi shakutana nazo sana. Sasa unajua kuna changamoto utashauriwa vingi sana, lakini we mwenyewe sasa utaamua nitavifanyia kazi au la.
Muziki buma buma pale hamkuswitch kidogo?
Sijawahi kuwaza hilo kabisa. Sasa naona hata chale zenyewe zilizopigwa ilikuwa ni kwa sababu tu ya ile mtu anakwambia anatakiwa nani bwana mwekewe kinga sijui nini mimi nilikuwa sielewelewi, naona tu napigwa vinyembe tu huku vinanichoma choma tu mpaka paka vitu vyeusi vinawashawasha tu basi, nilikuwa sielewelewi.
Fresh pia kutokana na ukongwe ambao uko nao, kuna wadogo zako wengi ambao hivi sasa wanakufuatilia na walipenda sana kusikia story kuhusu wewe na muziki wako, lakini pia wanatumia story hiyo kujifunza kumaintain kwenye game ama namna ya kuishi katika sanaa hiyo ambao wao sasa wanafanya wakifanya kwamba wewe ndio role model wao.
Ndio.
Una kipi cha kuwapa, yani kama kuwafunda fulani hivi waelewe nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwenye game, wapite wapi, wapaepuke wapi, wasimame vipi kusudi waweze kuwa bora kwenye kila ambacho wanakifanya?
Kiufupi tu tuwe tuna maisha tu fulani ya ukweli na ya kutokuwa kujitengeneza sana. Nakumbukaga mimi kwenye sanaa yetu kuna kipindi tulikuwa tunashawishika sana tutengeneze mazingira fulani ambao sasa hayo mazingira hayo ni magumu kuyaishi. Mtu yani unaweza kuta wewe una njaa lakini uigize huna njaa, umeshiba. Sasa ndio hivi vitu ambavyo kwa sasa hivi kuna ulimwengu wa sasa ndio vitu vinatokea sasa, watu wanajibrandi sana, wanajibrandi sana. Umeona?
Ndio.
Lakini ni vizuri sana kwa sanaa, lakini pia unaweza ukajibrandi na ukatengeneza maisha yako fulani ambayo yatakuwa ni halisia tu kawaida. Pia nidhamu tu kwenye sanaa yetu hii.
Ndio.
Napenda kuwashauri wanaokuja nyuma yangu pia na waliopita mbele yangu pia kwamba hata wakongwe sisi tupende sana kushirikiana, kwa sababu una wasanii wengine wapo sisi wakubwa wenzetu unakuta tuna itikadi zile za kikubwa kubwa sana. Yaani kuna naona kama nikimfuata dogo fulani nikamwambie kitu ataniletea michoro tu, wakati mimi fulani hizo zitatuchelewesha.
Okay.
Mimi napenda kufanya kazi na kila mtu na nawashauri na napenda kuwashauri pia wasanii wenzangu wawe na moyo huo huo wa kupendana na kila mtu. Sijamfuata mtu nikamng'ang'ania nikamweleza shida yangu, nataka nifanye nawe kazi kiunaga ubaga, akanichomolea. Lakini napenda na natamani siku nikiwafuata ndugu zangu, nyinyi wadogo zangu, tuishi humo, wasione kama muda umepita sana. Kuna watu walikuwa wakongwe wakina Bi Kidude, lakini wamekufa na mziki unaishi tu.
Wamekuja kufanya collab na kina T.
Wanakuja kufanya collab na kina IT. Wewe unajionaje eti mimi babu si mimi kikongwe, mimi mkongwe? Hakuna cha nini. Mkongwe ni heshima yako tu, lakini unaweza kufanya mziki unaishi. Alafu sipendi sana, kuna kitu kimoja sasa hivi wasanii wakubwa kubwa kabisa sisi tunaonekana tunapenda kujisemea sisi, tunajichulia sana. Msanii ambao umefanya game yako long time mpaka leo hii hapa unaendelea kuhasa, unakaza, unajihitaje mimi msanii wa zamani? Huo ni ujinga. Tunatakiwa tuachane na hizo mbanga za kujiita msanii wa zamani. Msanii wa zamani ukishakufa ndio mtu anatakiwa kuongelea wewe ni msanii wa zamani, kwamba umeshakufa, hautaki kufa au umeshaachana na muziki, umeamua kuachana na game kabisa. Hapo ndio unaweza ukasema mimi nilikuwaga msanii enzi za zamani. Sasa wewe unakuta kama mtu una hustle, unatoa ngoma zako, unapambana huko, labda harakati tu hazijaenda vizuri, mtu unaambiwa msanii wa zamani si na nini na nini. Hizo sio mambo hizo. Alafu hata mtu siku akija kunifanyia interview asahau kuniambia habari hizo, interview itaishia hapo. Habari za kuniambia mimi kuniita sio msanii wa zamani. Achana na hizo mambo kabisa. Alafu wasanii waache kukubaliana na hicho kitu. Hicho kitu ilitakiwa kikemewe kwamba ni msanii uliofanya kazi toka zamani, sio wa zamani.
Sawa sawa. Toa zamani.
Ina maana sasa hivi umeahirisha kufanya game au umeachana na mziki au umekufa, labda ulikuwepo zamani. Bi Kidude ndio wanaweza kusema msanii wa zamani kwa sababu tayari hayupo, si ndio?
Kwa sasa hivi PNC mbali na muziki anafanya nini kingine ambacho kinamuingizia shilingi shilingi zake?
Sipendi kabisa, yani tujuane kwenye mziki wangu tu, na vile vile mziki bado unaendelea kupiga kazi na sasa hivi ngoja nikuonyeshe kitu. Tunapiga show kama kawaida, yani tuna mziki wetu ambao tumeufanya muda mrefu na unaishi. Kwa hiyo kazi zipo zinaendelea kuwepo, show zinakuwepo, tunaishi kwenye sanaa yetu au mambo mengine ya binafsi ya kwangu binafsi ya private yangu. Kwa hiyo siwezi kukaa kuyasemea kiukweli jamani.
Pengine una biashara ambayo tunaweza tukaipushi hapa.
Ingekuwepo inahitaji promotion, ingekuwa inahitaji promotion zaidi ya mziki ningeiweka wazi, lakini kwa sasa hivi tu ni issue zangu tu za sanaa na pengine ya sanaa tu, na mengine tuyaache tu binafsi.
Tujikite kwenye kitu ambacho tunakufahamu nacho.
Ni hivyo tu.
Bana, ndo sababu kamchagua Feruzi kuwa role model wake. Kwa sababu pia Feruzi hataki hivi vitu vitajwe tajwe. Sasa kuna namna ambayo amepitiliza sana huyu jamaa kwenye hizo
Si unaona hii? Tuna kazi nani tarehe 24 tuna kazi zetu huko, tunakinukisha huko mbele mbele huko.
club pale tarehe 24. Upo na nani hapo mwana?
Hapa niko mimi na Pasha ndio tu wasanii tulioteuliwa wazee wa Malavidavi. Kwa hiyo tunaendelea tunapigaga tu harakati zetu sisi machakani huko ndio kwetu, huko mkoani huko ndio kwetu. Huko mjini tunaonekana wakina PNC, lakini tukifika sehemu zetu tunaonekana wakina Jay-Z. Kizuri bwana, ukishafanya kazi umeshakuwa na jina lako, haliwezi kufutika hivi.
Poa sana PNC kwa muda wako kwenye meza ya Bongo Project siku hii ya leo. Siku ya leo tulikuwa na PNC, unaweza ukawaaga shabiki zako pia, lakini unapowaaga nilikuwekea kama mtego. Sikusikia ngoma moja ambayo ulifanya na Alikiba. Utatuambia kwanza story ilikuwaje wewe ukafanya na Alikiba ngoma ya Mami, I think.
Mami. Kwa ufupi sana nitaweza nikaelezea tu. Ni wimbo ambao nilifanya kwa Maneke. Tena ilikuwa Maneke enzi hizo studio yake ni mpya kabisa, ilikuwa tena bado kabisa haijawa studio nzuri kivile. Ilikuwa ni pale pale maeneo ya Kagera. Tulifanya huo wimbo siku hiyo na Maneke, nimemaliza nikawa nawaza nani wa kumweka. Bahati nzuri nilikuwa napenda kutaniana taniana na Alikiba. Kuna siku tulienda kwenye tamasha moja hivi, ilikuwa Zanzibar, tamasha moja iliandaliwaga si na nani yule. Basi nikawa nimemwambia bwana nani, kuna ngoma yangu bwana pale kwa Maneke pale nimeiacha tu, sijamaliza hata verse ya pili. Ambia wimbo gani huo? Nitakuja basi huko, nikija kutembea huko maskani huko nitapitia hapo tukaisikilize. Na kweli akaja, tukaenda pale akaisikiliza. Alivyosikiliza akaingiza sauti yake. Ndio ikawa tu imefanyika hivyo. Basi kwa hata naufikiria sana labda kuuachia, ila baadaye tu marehemu Abdu Bonge ndo akawa ananiambia mbona usiuachie wimbo wako, mbona mzuri tu.
Nzuri sana.
Nikaamua kuutoa, lakini sikuufuatilia pia hata kiigo, ndio maana hata video hatukufanyaga.
Miongoni mwa nyimbo zako ambazo zilitembea pia ni pamoja na Mami.
Mami,
Na ulitembea, ulikuwa wimbo ulikuwa kufanya vizuri sana, lakini
mami, gusa kifua changu upate hisia za roho yangu, mimi nahisi wewe pekee ndani ya moyo ulopata nafasi ya daima. Ilikuwa nzuri.
ilikuwaje ukasema Mami? Yaani jina jingine tulikosa labda?
Hamna mizuka tu ilikuja nikajikuta nimetaja jina hilo tu.
Hebu tupe hata verse.
Ndio maana saa ingine unapokuwa na kiu unaweza ukajikuta maji unaita tu mma.
Tafuta hata verse moja tusikie Mami.
Ni kama salilopikwa na ikaiva, livyomtamshepo zaidi ya malaika, utadhani nishamuona vile. Mimi nadhani wewe pekee ndani ya moyo ulopata nafasi ya daima. Mami, gusa kifua changu upate hisia za roho yangu. Ah, ah, eh, oh, oh.
Wala mi sina hila, ila nafsi yangu inanituma kusema ya moyoni, wala sina kisasi. Nashukuru Mola huko nilikotoka na saa nilipofika. Kitana shati ya so na kinukisha bara, shukrani pia ziende kwa Ustadh Juma Musoma. E bana, PNC hapa ulikuwa nami kwa muda wote nikiwa na Bavuga katika Bongo Project. E bana, mimi nawaaga ndugu zanguni, tukutane tena kwa wakati mwingine, tuwe pamoja. Hala.